Avri ni mtu ambaye alikuwa na wafuatiliaji wengi na ana mashabiki na ana watu ambao wanapenda mziki wake. Kwa hiyo ikawa ni rahisi sana na ana nguvu kubwa, na siachagi mwanamke. Mimi napoteaga mbele za macho ya mwanamke na kupotea tu, lakini nitakutafuta tena.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Nibimo ema ionda wakema jena bojolwa mikwakesha kuwa dondocha chizi kwake nisharugwa sawa kusoma amjui hata picha ndo mshindwe kona achahana na mafezui penzi lelele akolo kweni mbocha ado aonda keni mboche switi ewimenja wibonja luondo. Ya habari za size ndugu zangu, kwa majina anaitwa FRENXION aka Champion. Nafikiri nipo mbele za Benety Media hapa, siku nyingi hatuonani. Kabla yote Mungu kwanza. Ya Mungu kwanza, nikitaka nianze na maombi. Ya Baba yetu ulio juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Kijana wako FRENXION hapa, nipo mbele ya media hapa. Kuna libakuli la maswali. Naomba unipe muongozo na unipe akili ya kujibu maswali yote niliyoulizwa na mashabiki zangu. Pia bariki kazi ambayo unaifanya mtoto wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Kuna bakuli la maswali hapa, naomba mtanivumilia kidogo, maana kila swali nitakiwa nijieleze vizuri. Ya, tunaanza na swali la kwanza. Kwa sasa umenawili sana, neno moja kwa ex. Ehe. Ma ex au ex? Ya, ndio hivyo kama mnavyoona nimenawili sana. Si nimwambie nini ex wangu? Mimi sinaga ex brother na siachagi mwanamke. Kitu ambacho mtakijua kwa mtu ambaye aliuliza swali ndio hivyo. Mimi napoteaga mbele za macho ya mwanamke na kupotea tu, lakini nitakutafuta tena. Inaipita hiyo. Swali lingine nasema Mungu kwanza. Mungu kwanza, tueleze kidogo kuhusu hii. Ya, katika kitu ambacho mnatakiwa muelewe, huwezi ukafanya kitu chochote kile kabla hujamshirikisha Mungu, na inatakiwa mshirikishe Mungu kwenye jambo lako lolote ili lipate kufanikiwa, kwa sababu Mungu ndo amekupa uwezo wa kufanya kitu ambacho unakifanya. Akitaka kuchukua anaweza kukuchukua, na ametupa pumzi ya kupumua na amenipa kipaji cha kuimba. Kwa hiyo ndio maana mimi napendaga sana kutumia kauli ya Mungu kwanza, namtanguliza Mungu kwenye kila jambo ambalo natakiwa nilifanye, na mtanguliza Mungu. Ndio maana hata nikiamka asubuhi sijawahi kukosa kusali asubuhi. Japo makanisani hatuendi, lakini kanisa ni mimi mwenyewe. Kanisa ile ni jumba tu, lakini kanisa ni mimi mwenyewe. Ndio maana nasemaga Mungu kwanza. Hili limepita. Ama swali ya leo. Tutegemee lini collaboration yako wewe na Bido Star? Collab mimi na Bido muda ukifika tutafanya. Niwaambie tu hivyo, muda ukifika tutafanya. Labda mimi kitu kikinishawishi kwa Bido nitafanya naye, au labda yeye akishawishika na mimi akihitaji uwepo wangu mimi nitaenda nifanye naye. Kwa ni vitu vya kuongea kati ya mimi na Bido, lakini muda ukifikaga tutaongea, tutafanya hiyo kazi. Kwa hiyo ipo siku mtegemee, kwa sababu katika watu ambao ni mafundi pia Bido yumo, siwezi nikakataa, Bido yumo na anajua na nakubali pia kazi zake. Kwa hiyo tukikutana hivi itakuwa ni kazi juu ya kazi. Kwa muda ukifika tutafanya na Bido, mashabiki zangu. Swali lingine, Avri Simba ametoa ngoma na imeenda bila kufanya promo na bila challenge, unahisi ni nini kimempush? Ya, hili swali kidogo linaomba maelezo na niwaeleweshe kitu. Avri ni mtu ambaye alikuwa na jina sana kambini. Niwape mfano, naomba mfano muelewe vizuri. Mfano mimi naishi hapa, Benety anakuja hapa anataka kunipa lift nini labda ya bodaboda. Ananisogeza kidogo tu na nyumbani, ananitoa kidogo na nyumbani, sawa. Alafu ananiacha ananiambia mimi napata abiria, kuna abiria nataka nimpeleke sehemu, nisubiri hapo. Naomba mnielewe kidogo huu mfano nataka kuwapa kuhusu Avri. Baada ya kunitoa hapo ananipa lift, ananitoa na kidogo yani karibu na nyumbani. Mimi nikiangalia nyuma hivi naona nyumbani pale. Benety ameenda kule. Kwa hiyo siwezi nikamsubiria, lazima kwanza nirudi nyumbani nipoe, hivyo itakuwa ni usiku wa manane, nitapoa, kama nikulala nitalala. Lakini akinipa ile lift ya kusema ananisogeza mbele kabisa, afu ananiambia Unisubiri, nitarudi, nitakupitia hapa na kuja kuchukua usiku wa manane. Lazima nitamsubiri ili aje anichukue, turudi tena pamoja, kwa sababu amenitoa mbali na nyumbani, sioni nyumbani. Nimetaka kumaanisha hivi kwa nini? Avril ni msanii ambaye alifanya kazi ya Amina ilienda, na Avril alikuwa na jina. Kwa aliwapeleka mashabiki mbali sana, walifika naye mbali sana. Kwa mashabiki katakiwa wamsubiri kwa muda wake ambao atarudi tena wataenda naye, na ile kazi ambayo alikuja nayo ni kazi ambayo ilishawishi mashabiki pia, na watu walikuwa na hamu ya kusubiri, mtu ambaye tunamsubiri inakuwa ni leo Avril, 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 Avril. Kwa hiyo ikakuwa ni urahisi sana wa watu kumpokea, na ile hamu walimsubiri, wasema amekuja na nini, ametuletea nini kwa muda wote ambao tumemsubiri, ametuletea nini. Alafu ukiangalia channel yake kubwa, watu ni wengi. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Ni tofauti na msanii ambaye anaweza akatengeneza song moja akapata wafuatiliaji. Kuna tofauti wa kufuatiliwa na watu na kuwa na mashabiki. Kuna mtu anaweza akakubali kazi yako lakini sio shabiki yako. Hiyo ipo. Kwa hiyo mtu anaweza akakuwa na song moja, baada ya kufanya hiyo kazi akapoa akapotea baada ya mwaka mmoja. Ni kama vile mtu ambaye alinitoa hapa nyumbani akanipa lift akaniacha, ule mfano wa kwanza ambao nimekuambia, akaniacha karibu na nyumbani. Lazima nitakusahau, mwingine akija akinipa lift tunaenda naye. Mwana, sijui mmenielewa hapo vizuri. Avril ni mtu ambaye alikuwa na wafuatiliaji wengi na ana mashabiki na ana watu ambao wanapenda muziki wake. Kwa hiyo ikawa ni rahisi sana na ana nguvu kubwa. Kwa hiyo tuseme iko hivyo. Hii swali nimeipita. Ambaye hajaelewa hapo atauliza kwenye comment. Swali lingine ni kwamba ila ningewasihi mashabiki zangu, tunapenda sana kufuatilia comment zenu kwa sababu tuangalie, je, swali nimepatia. Kwa hiyo ukiangalia kipindi wewe unajitahidi ucomment umepatia hilo swali au umejibu vibaya, mimi nipate kuelewa. Kwa hiyo tunaendelea swali lingine. Nini ambacho kipo nyuma ya wimbo wa Salima? Maana watu wameukamia sana kwenye challenge. Hili swali ni jibu tu shoti. Wimbo wa Salima ni mzuri. Ya, ndio maana watu wameufanyia challenge. Kitu kizuri waga kinashawishi mtu. Huwezi ukanishawishi kwa kitu kibaya, mimi hapana. Kwa hiyo ukifanya kitu kizuri kikinishawishi, tutafanya challenge. Mimi napendaga sana kusupport watu ambao wanafanya vitu vizuri pia. Kwa sababu leo au kesho kutwa naweza nikafanya na mimi nikahitaji support yako, lakini ikiwa kitu kibaya mimi sikusupport. Kwa hiyo Salima, kitu ambacho kimeshawishi watu wafanye challenge ni wimbo ambao wameukubali pia, na mimi nimeshukuru kwa challenge, maana ni support kubwa sana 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 kwa jamii ambayo inazunguka. Mtu anaweza akafanya challenge akapenda nyimbo kupitia mtu mwingine, hajapenda kupitia mimi, lakini ile challenge ambayo alifanya mtu mwingine akapenda huo wimbo. Kwa hiyo niseme asante sana kwa wote ambao mnaendelea kufanya challenge TikTok kwenye account yangu ya FRENXION. Nashukuru sana kwa hatua ambayo tumepiga sasa hivi, tumeshakuwa challenge kama ngapi zimekuwa, yani parefu sana, namba ndefu sana. Kwa hiyo niseme tu asante. Swali lingine nasema kuwa unahisi nani ameubeba mziki wa camp kwa sasa? FRENXION, Bido, Nyago, Dikirili, Vibration, Dogo Zuu. Kila mtu anatambulisha kwa upande wake. Kila mtu anatambulisha mziki wa camp kwa upande wake, lakini kuna ambao pia wanatutambulisha zaidi, sio wanamziki tu. Hata ma content creator nao wanatutambulisha hapo, sio wanamziki tu. Kwa hiyo niseme hiyo iko hivyo. Nyarugusu sasa hivi tunafuatiliwa kutokana na vitu ambavyo tunavifanya. Na ukiangalia kubwa sana ambao wanatutambulisha zaidi sana ni ma content creator. Na kwa unajua, kumbe huku kunaishi watu. Kumbe huku kuna watu ambao wanafanya hivi, inakuwa ni hivyo. Swali lingine nasema kuwa unaamini ukiacha promo na challenge mziki wako utaenda? Ni mipango ya Mungu brother. Na kama kazi ni kubwa lazima itajipeleka yenyewe. Ndio wanasemaga ile kauli ya kizuri kinajitembezaga. Kizuri wake kinajitembeza kwa sababu nini? Ukifanya kitu kizuri au ukiwa unatembeza kitu kizuri au ukipitisha tu kitu kizuri lazima watu watatamani, watakichukua. Kwa hiyo niseme tu inaweza ikaenda kama ni nzuri na kama wamependa kweli ingeenda. Kwa hiyo iko hivyo. Swali lingine, kati ya video na audio ya Salima, nini kilikupa changamoto zaidi? Ndio changamoto zilikuwepo, ila zaidi sana kwa upande wa video. Changamoto ambayo ilikuwepo kwenye video ilikuwa ni tulikutana na kipindi kibaya cha mapokezi. Nafikiri mnaelewa mazingira yetu ambayo tunaishi huko. Tulipanga location siku fulani ikayumba, tukawa tunapishana pishana, mara unakuta director anapokea nani siku fulani, msanii anapokea siku yake, video vixen na hivyo hivyo, ikawa ni kipengele kidogo kushuti. Kwa hiyo ilituia ugumu sana, na ndio maana tulichukua muda kidogo kupost hiyo video. Lakini changamoto nyingine tofauti na hiyo, mimi sikuona siku ilipita nzuri, tulishuti vizuri.
Na sema tulivyomaliza mvua ikanyesha, nikasema tulikuwa tushamaliza. Tuseme tu siku ilipita vizuri na tulimaliza kazi vizuri. Kwa hiyo swali nalipita. Swali lingine. Siku hizi wasanii wengi wametoa ngoma na wewe ukiwemo. Unahisi nini kilifanya mpaka ngoma yako ya Salima iweze kupenya zaidi? Hili swali ni kama ile ambalo nimetoka kulijibu kwa ambaye ameuliza hili swali. Salima ni wimbo ambao umeshawishi watu na ni wimbo mzuri, ndio maana umeenda zaidi. Maana tumeposti kama karibia watu wanne kama sijakosea. Wanne au watatu. Hivyo Obi aliposti, Bido Vibration pia mimi niliposti. Lakini tukiangalia kwa hapa niliwakimbiza kidogo. AVRIIH alivyoposti kazi yake naye akatukimbiza sasa zaidi. Kwa hiyo niseme kitu ambacho kilifanyika hapo, mimi hakuna kitu ambacho kilifanyika tofauti na promotion yangu mimi na mashabiki walivyonisupport, walipokea wimbo wangu kwa moyo mmoja, na tuseme nimeshukuru sana, sitaisha kuwashukuru kwa sababu mmenifanyia vitu vikubwa sana. Nyinyi ndio mnasababisha nyimbo yangu inaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo iko hivyo. Swali lingine, ndoa na mziki, nini kina kuchukua muda sana? Kipi ambacho kinateka akili yangu kati ya ndoa na mziki? Swali kidogo, naomba maelezo. Muziki ni kazi na ndoa ipogo tu na itakuwepo siku zote. Ni kama vile unasema tu mtu ukitoka, tuseme kwa mfano mabodaboda, ukitoka sijui kati ya bodaboda na ndoa kipi kinachukua? Yaani kama mfano kama huo tu, maana muziki ni kazi yangu mimi. Kama wewe nani, ndoa yangu inaendelea ni kwa sababu ya kazi. Mke wangu anakula ni kwa sababu ya kazi ambayo naifanya mimi. Kwa hiyo nafikiria kwanza nifanye kazi ili, yaani kuna muda navipanga vizuri, nifanye hivi ili mke wangu aishi hivi, nifanye hivi ili nipate kufanya, yani nipate kuendesha familia yangu hivyo. Inakuwa ni hivyo kwa sababu nini? Kuna ile style huwezi ukaishi bila kazi mwanaume, ni vigumu sana, ni vibaya sana kwa wanaume ambao wana kazi. Ni vibaya sana zaidi sana kwa jamii yetu hapa. Kuna wanaume ambao wana kazi afu wamependa pombe, naumiaga sana mimi nikiona hivyo, waga naumia sana. Ya, lakini kitu ambacho kinateka akili yangu ni kazi, kwa sababu hii kazi ndio inanifanya mimi nimiliki mke wangu. Swali lingine ni utofauti gani umeona kati ya mziki wako wa sasa na wa zamani? Utofauti. Unajua jinsi muda unavyokwenda na ndio ubunifu unavyozidi kuongezeka na akili inavyozidi kuongezeka kwa kila mtu na kila mwanasanaa wote ule. Ukiangalia hata muziki ya zamani na sasa hivi kwa kila mtu ni tofauti sana. Kuna ile muziki ya zamani ilikuwa ni ya vikao. Vikao, nasema vikao kwa nini? Kuna ile mkishuti sawa, mnaenda kwa director, tulimba nyimbo yetu, mimi niimba kama mjomba, wewe aliimba kama shangazi, wewe akaimba kama mjukuu, wewe akaimba kama mtu ambaye alikuja huko atakuja kutufokea. Yaani mnapanga kitu, na ukisikia nyimbo ya zamani hivi, ukiwa wewe sio director, ukiwa wewe ni nani, utaelewa tu video itapita hivi. Kwa sababu nyimbo zilikuwa ni rahisi sana, tulikuwa tutumia akili nyingi, kubweka sana. Yaani unakuta nyimbo unaimaliza ukisikia hivi, sema ah, haina haja mimi kuna video. Umeona? Lakini ukiangalia ubunifu unakuwa ni mwingi, utakuja kujiuliza kanyaga, kamatika, kamata. Yaani kama kamata, kama yaani amekamata nini? Yaani utashawishika kwanza ufuatilie video. Umeona, kwa sababu ya ubunifu. Umeona, lakini ukiangalia Mama Neema, wewe yaani nyimbo za zamani ukasema ah, hapa Mama Neema ilikuwa ni hivi akamwacha. Inakuwa ni vitu rahisi sana. Kwa muziki wa zamani na wa sasa ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo kila mtu waga anaongeza, sio mimi tu. Inatakiwa tuongeze ubunifu na tuzidi kubuni vitu. Hiyo swali naliacha. Gaspar na Jani Boy, nani mkali upande wako? Mi Jani Boy ili naruka. Jani Boy ni mkali. Na yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Wewe unaganga yapi kwa sasa? Mimi ambayo naganga nayo kwa sasa ni maisha yangu ya mbele, nafikiria mbele, sifikiriagi nyuma. Kitu kimepita kiache. Mimi nafikiria mbele kwa sababu naifikiriaga sana kesho yangu. Mimi ni mtu ambaye nikilala nikiamka najiuliza vipi kesho nitakuwaje? Vipi kesho nitakuwa nani? Maana ndoto zangu vipi zitatimia? Yaani nawaza mbele sana, siwazagi nyuma. Kitu ikipita basi kiache. Yaani licha ya changamoto ambazo zimepita huko, vitu mimi mikwazo mikwaruzano kwa tuachane nayo, yamepita. Tugange yajayo. Kama mimi ninavyoganga ya mbele yangu, naangalia mbele yangu, naangalia kesho yangu itakuwaje. Kwa hiyo ipo hivyo.
Umetumia Rose kwa video vixen wako kwenye kazi yako ya Salima. Ni mbinu gani umezitumia ili kumpata kirahisi? Sasa mimi na mwanamke ni kidogo ni ilikuwa ni rahisi sana mimi kumpata. Kwanza ambaye alianza kutafuta mwenzake alikuwa ni yeye. Yeye ndo alianza kunitafuta, tulikuwa FB. Akani DM akasema kuwa FRENXION wewe, mimi napenda sana style life, yani lifestyle yako unavyoishigi, yani kijana ambao unakuwa ni mtaratibu sana. Yani alipendaga tu tabia zangu tuseme hivyo. Tukazidi mazoea tu kama vile mabest, nikasema kumbe fresh, kumbe kuna watu ambao wanapenda pia tabia ya FRENXION, ni vizuri sana. Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo ndio maana nimempata yule na tulikuwa watu wa karibu sana. So kwamba ilitumia nani eti muda mrefu sana hapana, au ilitumia vitu nguvu sana kumpata hapana. So hivyo tulikutana tupo kwenye mazoea kabla ya kazi ya Salima. Kwa hiyo tunajuana. Kwa hiyo ipo hivyo. Unadhani siku hizi mafanikio ya wimbo yanatokana na ubora wako au kuna mbinu za kusukuma? Sasa mimi FRENXION ni bora, mimi waga najiamini sana. Zaidi sana kwenye nyimbo za Love Story brother. Waga najiamini kwanza kwa sababu pia mashabiki wananiamini kwa kitu ambacho mimi nakifanya. Ya, niseme kwanza mimi ni bora. Ndio maana kazi zangu natakiwa nizitengeneze kwa ubora kutokana na uwezo wangu mimi. Siwezi nikatengeneza kazi iwe bora kama ya fulani, hapana. Mimi natengeneza iwe bora kama, yani kwa upande wangu mimi. Iridhishe mashabiki wangu, mashabiki wanaijua ladha yangu na wanajua FRENXION akifanya hivi atakili. Kwa mimi ni bora. Swali nyingine ni kwamba ukiona mwingine anafanikiwa bila kufanya ulichokiamini, ni muhimu kubadilisha njia au unashikilia misingi yako eh? Tuone. Ukiona mwingine anafanikiwa bila kufanya ulichokiamini, ni muhimu kubadilisha njia au unashikilia misingi yako? Mimi mtu akifanya sawa, mtu akifanya tuone, afanikiwa bila kufanya inakuwa ni hivyo. So lazima mimi nifanye kama fulani na so fulani afanye kama mimi. Kila mtu ana njia zake za kupita. Nafikiri swali kidogo ilikuwa inanipa kwa kasi kidogo. Iko hivyo. Kila mtu ana njia zake za kupita. Na kila mtu ana njia zake za anajua nikifanya hivi nitapita hivi nitafika sehemu fulani. Nasema kila mtu aga na chocho yake. Sema mtu anajiamini nikifanya hivi, anasema hapa nitawateka. Umeona? Au nikifanya hichi kingine nitafanya hivi, au nikifanya hivi nitakuwa nimefeli. Kwa hiyo natakiwa mtu anajielewa kwanza, nikifanya hivi itakuwaje? Au mfano kwa wasanii, jiulize kabla ya kwenda studio, je, nikienda kuimba hivi kweli nitashawishi mtu kweli kabisa nisikilize kweli? Inakuwa ni vizuri sana. Hiyo swali nalipita. Ni kweli trendi inaweza kumzidi msanii hata akiwa na talent kubwa? Kuna watu wana talent lakini kutoboa inakuwa ni vigumu. Sijui kama nimeelewa swali lakini najibu hivi kwa uelewa wangu mimi. Unaweza ukawa na talent, unajua kuimba sana, unajua kuchora nyimbo, yani ni mwandishi mzuri, lakini muda wa kutoka bado. Mtu unaimba sana, utaimba sana au utapambana sana, lakini siku ya kutoka ni moja tu. Siku ya kutoka ni moja, mtu ajuagi. Unaweza ukafanya vitu vingi, ukafanya makuu, ukasema hii kitu nikipost sasa natoka ndo Yaani ndo kwanza kinashuka chini, lakini kitu unasema sasa ni post Twitch hapa hivi. Kinaweza kikakutoa. Kwa hiyo kutokana na hicho inatakiwa mtu kuwa na usikate tamaa, ni kuendelea kupambana, siku ya kutoka ni moja. Ipo hivyo. Tofauti na muziki, kazi gani nyingine unaifanya? Mimi tuseme kazi yangu kubwa sana ni muziki. Na mimi sina kazi nyingine ambayo naifanya, ila muziki umenizalishia vitu vingine ambavyo natakiwa mimi ambavyo mimi navifanya. Kwa sababu ukiangalia life yangu mimi, kuna life fulani mimi napenda kuishi, ni napenda sana kuwekeza pesa yangu. Napenda kuiwekeza na najua nikiwekeza hela yangu itanizalia, inaweza ikaniruhusu hata mimi nikaenda studio. Waweza ukaamini Salima ni hela ambayo imetoka mfukoni mwangu mimi nimefanya nyimbo. Kwa hiyo Mziki ndo kazi yangu, na hiyo kazi inanizalishia vitu ambavyo vinasababisha mimi nimwezeshe hata wife kufanya biashara kama hivyo. Inanirahisishia mimi kufanya vitu vingine. Kwa hiyo mimi sina kazi nyingine tofauti na mziki. Iko hivyo. Niseme tu maswali yameisha, na asante sana kwa muda wenu. Na nitashukuru sana mkidondosha comment mseme FRENXION hapo umejibu vibaya, au FRENXION au uliza swali yote kwenye comment, mimi nitakujibu, nitakufuata huko kwenye comment. Uliza swali ambao unajisikia hapa nikimuuliza atanijibu, nitakufuata huko kwenye comment. Kwa niseme tu asante kwa muda wenu. Naitwa FRENXION, pia na kazi mpya nitambulishe mbele za Benety Media. Na kazi mpya inaitwa Salima. Kwa ningependa sana mzungukie YouTube channel yangu, mtaikuta hiyo kazi ipo. Na sasa hivi inaendelea kutikisa. Kwa nitasema tu asante, na kwa mliofanya challenge wote, sina uwezo wa kuwalipa lakini Mungu atawalipa. Maana mimi naheshimu sana mtu ambaye amechukua simu yake hivi na kuanza kujirekodi. Sio jambo rahisi sana. Kwa hiyo niseme asante kwa muda wenu. Chao, utakutana kipindi kingine. Bye.